بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1444، katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuendelea kuzungumzia kipindi cha mwanzo alipoanza mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kulingania kwa siri katika Uislamu akiwa Makka. Tukataja baadhi ya wale watu wa mwanzo kabisa waliosilimu na kumfuata mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na katika wale tuliowataja ni sahaba Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah. Na tukataja kuwa Abu Bakr radhiyallahu anhu aliposilimu alikuwa ni sababu ya kusilimu wengi katika watu muhimu sana waliochangia pakubwa katika Uislamu, na tukaahidi kuwa insha Allah Taala leo tutataja baadhi yao, ni wengi, lakini kila tutakayemtaja kwa jina tutamueleza kwa kifupi ni nani huyo aliyesilimu kupitia mikono ya Abubakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah. Tulitaja kuwa katika wa kwanza aliyowalingania Abubakar As-Siddiq wakaukubali Uislamu Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu wa ardhah. Uthman ibn Affan ibn Abi al-As أمير المؤمنين، ولد بعد الفيل بست سنين على الصحيح. عثمان بن عفان بن أبي العاص ambaye ni mmoja katika makhalifa waongofu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alizaliwa baada ya tukio la ndovu kwa miaka 6 kwa kauli sahihi. Aslama qadiman wa hajara alhijratayn, na yeye ni katika wale waliosilimu mwanzo miongoni mwa wale waliotangulia katika Uislamu, na alifanya hijra mbili, hijra ya kwenda Habasha ambayo tutaizungumzia insha Allah Taala, na kadhalika hijra ya kwenda Madina. Zawajahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ibnatayhi Ruqayyah wa Umm Kulthum radhiyallahu anhuma. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuozesha Uthman ibn Affan binti zake wawili. Mwanzo alimuozesha Ruqayya akafariki, akamuozesha Umm Kulthum pia akafariki katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, lau kama ningelikuwa na binti mwingine ningekuozesha, kwa manzila yake kubwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana laqab ya sahaba Uthman aitwa Dhunnurain, sababu ameoa binti wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haijawahi kutokea katika tarehe ya wanadamu kuwa kuna mtu ameoa binti wawili wa mtume yeyote katika mitume wa Allah isipokuwa Uthman radhiallahu anhu wa arda peke yake. Katika tarehe ya binadamu kumepita mitume wengi, yeye peke yake ndiye akaitwa Dhunnurain kwa sababu hii. Wa huwa ahadu al-asharati al-mubashirin bil janna, Na huyo Uthman radhiallahu anhu ni mmojawapo katika wale 10 waliotajwa kwa pamoja kubashiriwa pepo katika hadithi moja. Tukisema al-ashara al-mubashirina bil janna haimaanishi masahaba wengine wakubashiriwa pepo. Kwa nini hawa wameitwa 10 waliobashiriwa pepo? Sababu wamekuja katika hadithi moja, 10 wametajwa kwa pamoja, ndio maana wakaitwa hivyo. Lakini haijamaanisha kuwa masahaba wengine hawakubashiriwa pepo. Wako masahaba wengi wamebashiriwa pepo katika hadithi sahiha kwa majina yao, lakini hawa kwa sababu walitajwa 10, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema Abu Bakr fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, Talha fil janna, akawataja 10. Ndio maana wakajulikana kama al-asharatu mubashirina bil janna, na huu ni mmoja wao radhiyallahu anhu wa ardhahu. Qutila radhiyallahu anhu yawm al-jum'ah. Na Uthman radhiyallahu anhu aliuawa, Khawarij walimuua katika siku ya Ijumaa mwezi wa Dhulhijja baada al-asr mwaka wa 35 Hijria, akiwa yeye ni khalifa. Na kadhalika akajulikana kama shahidu dar, sababu aliuawa ndani ya nyumba yake akiwa yuwasoma Qur'an. Khawarij wakaingia wakamuua radhiyallahu anhu wa ardhahu, akiwa na miaka 82 kwa kauli mashuhuri. Hawakumhurumia hata ule utu uzima wake, wakidai kuwa wafanye hivyo kwa ajili ya kuutetea Uislamu. Na mwanzo tu walipomuua, mmoja akapiga kelele akasema Baitul Mal, Baitul Mal, jamani, wasije wakawatangulia watu kwenye Baitul Mal. Ikawa yule khazin wa Baitul Mal asema wallahi ma aradu illa dunya. Na hivi ndivyo ilivyo, msione wale khawarij watoka waenda mwituni wakaa mwafikiria wataka dini, wallahi ma hum illa haula dunya. Na ndio maana Al-Hasan al-Basri rahimahullah alipoulizwa kuhusu khawarij qala ashabu dunya, ni watu wataka dunia. Akaulizwa vipi watu watoka wajitolea roho zao na nafsi zao na mali zao kwa ajili ya dini, wewe wasema watu wa dunia? Wasema naam. Hebu niambie kuhusu kiongozi, amekukataza wewe kuswali, amekukataza kufunga, amekukataza kufanya hija, amekukataza kutoa zaka, sasa wampigia vita nini? Ikiwa ni ibada hizi zote amekupa ruhusa wazifanye, wampigia vita kitu gani? Isipokuwa kuna jambo. Na ndiyo maana mtasikia hawa watu wenye fikra za kikhariji mara nyingi wakizungumza wazungumza uchumi, uchumi bwana, uchumi bwana. Wao mambo yao haya ya kidunia tu. Na hivi ndivyo wanavyoingilia watu, iwe ni khariji Muislamu ama khariji kafiri, wote hivyo. Hata hawa makhawariji wa kikafiri watu tulionao hapa kwetu Kenya, utasikia unga umpanda bei, sijui utafikiri yeye akiingia ataupunguza. Ni hivyo hivyo, akili zao ni kuwa wawaingilia watu kupitia nini? Dunia. Haki ya maslahi yako yoyote yeye ajitakia yeye, lakini ajua namna ya kuingilia, kwa sababu subhanallah, binadamu ukimchokora upande wa dunia ukamwambia yule pale akupandishia bei, mimi nikiwa kiongozi nitakuwekea mfereji ya juice, itakuwa nyumbani ukifungua hivi maziwa yatoka. Kadhab, hakuna kimoja atakachokufanyia. Lakini hivi ndio yudaghdighuna awatif an-nas, ili kuchafua amani na kuondoa utulivu katika sehemu watu wanaoishi. Hakadha al-khawarij. Kwa walimuua Uthman radhiyallahu anhu wa arda. Na Uthman radhiyallahu anhu ili jambo alibashiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi mashhur aliposema idhan lahu wabashirhu bil janna ala balwa tusibuhu, mpe ruhusa aingie na umbashirie pepo huyo atakayeingia, hata hajamuona nani, lakini mwambie atapatwa na balaa na mtihani. Uthman alipoambiwa akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Lakini kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam amtabiria hili jambo la kuwa atakuja kufanya nini? Atakuja kuuawa, radhiyallahu anhu wa arda. Almuhimu, Uthman bin Affan mchango wake katika dini ya Uislamu ni mkubwa mno. Katika vita vya Tabuk alijitolea sehemu kubwa sana katika kunusuru jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, Akajitolea ngamia alijitolea na farasi alijitolea. Ikiwa sikukosea tutakuja kuzungumzia inshallah. Alitoa ngamia 900 akakamilisha 1000 na farasi, mbali na pesa alizozitoa, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yuwafurahi kwa ule mchango aliotoa Uthman, akasema khalas, ma dharra Uthman ma amila ba'da al-yawm. Uthman hata akafanya nini, mpaka akafanya dhambi yoyote haitamdhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hili jambo la kheri alilolifanya. Lakini je, ndio akasema saa nishaambiwa nikifanya lolote mimi nitasamehewa tu, kwa hivyo acha nifanye madhambi. Uthman ibn Affan ni katika wale ambao aya sura Az-Zumar, amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih. Ibn Umar asema wallahi innahu amirul mu'minin Uthman radiyallahu anhu wa arda. Alikuwa ni katika hafadhatu kitabillah, kila usiku akhitimisha Qur'an, si Ramadhani peke yake, mwaka mzima, kila siku usiku akhitimisha Qur'an kuanzia mwanzo mpaka mwisho, radiyallahu anhu wa arda. Huyo ni kwa kifupi Uthman bin Affan radiyallahu anhu wa arda. Sasa mtu kama huyu ansilimu kupitia mikono ya nani? Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu wa arda. Wa Zubair ibn al-Awwam kadhalika, katika wale waliosilimu kupitia kwa sahaba Abu Bakr as-Siddiq ni sahaba Zubair ibn al-Awwam. Az-Zubair ibn al-Awwam ibn Khuwailid hawari Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. أمه صفية بنت عبد المطلب عمة النبي صلى الله عليه وسلم. Zubair ibn Awam alikuwa ni mwasema neno ni first cousin na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama yake ni ammati yake tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huyu ni katika wale watu waliomnusuru wa karibu sana Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Aslama qadiman wa kana umruhu idh dhaka 15 sana ala al-mashhur. Akisilimu alikuwa ni kijana wa miaka 15 peke yake, mtoto mdogo. Alisilimu akiwa na miaka 15. Lakini muona hawa masahaba waweza kusikia wewe huyu alisilimu akiwa na miaka 15. Subhanallah, ukisikiliza ule mchango aliofanya katika Uislamu haifanani na watoto wa leo wa miaka 15, 16, 17 kabisa. Kwa huyu alisilimu, na kuna khilaf baina ulama, lakini alikuwa hajafika miaka 20. Wa huwa ahadu al-asharati al-mashhud lahum bil janna. Na huyu pia wako katika wale 10 waliobashiriwa pepo. Pia amesilimu kupitia kwa nani? Kwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Na yeye pia ameuawa. Yeye pia ameuawa na Amr ibn Jurmuz qabbahahu Allah, katika ile fitna iliyotokea baada ya kuuawa kwa Uthman radhiyallahu anhu. Huyu ni Zubair ibn Awwam. Wa Abdurrahman ibn Auf kadhalika, katika waliosilimu kupitia kwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu ni sahaba Abdurrahman ibn Auf az-Zuhri, min as-sabiqina ila al-Islam, katika watu waliosilimu wa mwanzo, ahadul ashara al-mashhud lahum bil janna. Na huyu pia ni katika wale 10 waliobashiriwa pepo. Bado tukitaja listi tutataja wale waliobashiriwa pepo katika wale 10. Hawa wamesilimu kupitia kwa mkono wa nani? Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Hajara ila al-Habasha thumma ila al-Madina. Na huyu sahaba amefanya hijra zote mbili, Habasha na Madina. Ukisikia sahaba amefanya hijra mbili, maana yake ni katika wale waliotangulia mwanzo kabisa katika Uislamu. Shahida Badran wa Uhudan wal mashahida kullaha. Sahaba Abdurrahman bin Auf ameshuhudia vita vyote alivyopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na manaqib na sifa zake ni nyingi sana. Na sahaba Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu arda alikufa mwaka wa 32 akiwa na miaka 75. Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu aisabika katika masahaba waliokuwa matajiri pamoja na kina Uthman ibn Affan radhiyallahu anhum ajma'in. Abdurrahman bin Auf alipofika Madina, katika taraif zake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaunganisha baina ya masahaba Ansar na Muhajirin, Kuwa fulani huyu ndio atakuwa ndugu yako, utakaa naye, sababu hawana mahali pa kwenda, ni wageni wamefanya hijra. Kwa hiyo ikabidi watu wa Madina wawapokee, kila mmoja akapewa baadhi ya watu hawa watakuwa chini yako. Abdurrahman bin Auf yule mwenzake wa Madina aliyekuwa naye katika Ansar akamwambia, hawa wake zangu wawili au watatu, angalia yupi ambaye akufurahisha wewe, nitampa talaka, akitoka eda muoe wewe, na hii mali yangu nusu chukua yako, nusu niachie. Sijui kama ingelikuwa watu wa leo wampe ofa kama hiyo angefanya nini? Hatuna haya sisi. Huyu hapa namtaka, na mali nipe, na ile nyumba ile ndio nilikuwa naitaka ile, si nilikuwa nataka ile. Uthman akamwambia, barakallahu laka fi ahlika wa malika, dullani ala suq, wewe endelea, Allah akubarikie wake zako, kaa nao mwenyewe, mali yako kaa nayo mwenyewe, wewe nionyeshe soko liko wapi. Akamwambia soko liko mahali fulani. Akamchukua pale sokoni, akawa yuanunua kwa mtaji mdogo aliokuwa nao bidhaa pembe moja ya sokoni, aondoka aenda pembe nyingine auza, kisha aenda kwingine auza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuombea dua Abdurrahman bin Auf katika biashara yake kuwa Allah ambarikie. Asema nikawa sipati hasara kwenye biashara yangu mpaka nikawa naogopa nikifungua jiwe nitapata dhahabu chini. Yani ule utajiri Allah aliyompa, na akaunusuru Uislamu kwa ule uwezo mkubwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyompa. Bali baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yeye ndiye anayewasimamia wake zote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nafaka yake mpaka alipokufa radhiallahu anhu. Wasema wanaovyuoni wa tarikh, dhahabu aliyokuwa amiliki ilikuwa yavunjwa kwa shoka kwa ajili ya kuwagawia warathi wake, namna alivyokuwa na uwezo mkubwa sana radhiallahu anhu wa arda. Huyu pia alisilimu kupitia kwa Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu wa arda, Abdurrahman ibn Auf az-Zuhri radhiallahu anhu. Kadhalika katika wale waliosilimu kupitia kwa mikono ya Abu Bakr as-Siddiq, Sa'd ibn Abi Waqqas radhiallahu anhu. Hawa nawaeleza kwa kifupi kwa sababu pengine katika sira hatutawagusia tena, sababu hapa hatuzungumzii tarehe zao, tuzungumzia sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa tutawagusia kidogo tu kuwaeleza ili na sisi tufahamu manzila ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asiwajieni kesho mtu wa bid'a akawadanganyeni akawaambieni kuwa sisi tumpenda zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko masahaba. Kadhab, muongo huyo, hata shilingi 100 pengine asingeitoa wakati wa vita vya Tabuk. Kuna wengine wanavyozungumza, mimi nachelea wangelikuwa na kina Abdullah ibn Ubay ibn Salul wakati ule. Maneno ambayo hayaingia akilini hata kidogo, kwa ati mimi na wewe tuwe tumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko Abubakar Siddiq. Majnun anta bihisak, akili yako wewe nzima. Yani mimi na wewe tutampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko Abubakar Siddiq, kuliko Umar ibn Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib na wengineo katika masahaba. Asiwajieni mtu akawadanganya hivyo. Wallahi, fanya utakavyofanya katika amal, inshallah fanya ibada wewe mpaka ufe, huwezi kufikia sahaba mdogo kabisa katika daraja yake aliyekaa na Mtume sallam hata siku moja tu, huwezi kufikia. Mimi na wewe tutamani kumuota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutamani kuwa wankana yeye bwana, wazungumza naye, wamuuliza maswali. Akienda vitani mtu yuko ubavuni mbeba panga lake pale, yuko tayari kufa kwa ajili yake. Wewe ungeambiwa ufanye hijra Mombasa hapa, Mombasa raha, ungekae. Watu wauacha majumba yao, wauacha nchi zao kwa ajili ya kuinusuru dini ya Allah. Sisi tutakuwa bora kuliko wao? Wallahi huwezi kuwa mbora hata sahaba mdogo kabisa ambaye amekaa muda mfupi kabisa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuwezi kufikia daraja yake. Na pale Al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala alipoulizwa baina ya Muawiya na Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah ta'ala, na Muawiya radhiyallahu anhu, yupi alikuwa ni mbora? Akasema la ghubar fi anfi Muawiya ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam afdalu min Umar ibn Abdul Aziz. Wacha kusema Uthman, Muawiya radhiyallahu anhu, vumbi katika pua ya Muawiya akiwa na Mtume sallam ni bora kuliko Umar ibn Abdul Aziz. Lile vumbi la puani lile ni bora. Takuja mimi na wewe, wamjua Umar ibn Abdul Aziz na mchango aliofanya katika hii dini. Leo mimi na wewe tusoma hadithi za Mtume sallam, jua wa kwanza aliyeanzisha fikra ya kuandika hadithi za Mtume sallam na kuzihifadhi ni huyo Umar ibn Abdul Aziz radhiyallahu anhu warda. Kwa kila hadithi tunaoisoma sisi tuamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ampelekea ajri Umar ibn Abdul Aziz radhiyallahu anhu wardahu wa rahimahullah. Na pamoja na hayo, haya ndiyo maneno wanaovyuoni wa tabi'in wakiwazungumza. Itakuja sisi ambao tunkuja baada ya miaka 1400 na tuna matatizo kibao, kisha mtu aje kwambia mimi huo khurafi, alafu khurafi apiga kitwari kweli kweli, alafu yeye mbora kuliko Abubakar katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na watu unichosha kweli. Na subhanallah, kuna baadhi ya watu wakiwasikiliza naamini. Kuna mzee mmoja sema, sisi bora zaidi. Hebu nenda kauze papa sokoni, fanya kazi nyingi, tafuta kazi ya kufanya, na utakuwa mimi na wewe bora. Saad ibn Malik Abu Ishaq, Saad ibn Abi Waqas aslama qadiman sabi'a sab'atin, katika wale watu saba wa mwanzo kabisa Saad ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu wa ardah aslimu akiwa na miaka 19 radhiyallahu anhu. Wa huwa ahadu al-asharati al-mashhud lahum bil janna, na huyu pia ni katika wale 10 waliobashiriwa pepo. Wa huwa awwalu man rama bisahmin fi sabilillah, yeye ndiye mtu wa kwanza aliyetupa mshale katika jihad fi sabilillah. Sababu Saad radhiyallahu anhu alikuwa na shabaha sana katika kutupa mishale, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita alikuwa yeye ndio akimtolea mishale, akimwambia irmi ya Saad fidaka abi wa ummi, najitolea baba yangu na mama yangu kwa ajili yako Saad, chukua wapige kwa mishale wale. Na Saad akirusha ile mishale hakosi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam huyo alikuwa ni mjomba wake, alikuwa akijivuna na kusema hadha Saadun khali, huyu Saad mjomba wangu, hebu nionyesheni wajomba zenu kama yeye, mfano wa huyu mjomba wangu Saad bin Abi Waqqas. Hebu fikiria, mshia mmoja katika kitabu chake asema awwalu man rama bisahmin fi sabilillah Sa'd ibn Abi Waqqas la'natullahi alayhi. Si muelewa sasa anamsifu. Kuna watu wallahi wataka lugha za majengo hao wallahi. Yani mtu aandika wa kwanza aliyetupa mshale kuinusuru dini ya Allah ni Sa'd ibn Abi Waqqas la'natullahi alayhi, kisha sema la'natullahi alayhi. Huyo mtu akili yake nzima kweli? Mbona wataja sifa nzuri hapa kuwa yeye ndiye wa kwanza kutupa mshale anusuru dini ya Allah, kisha huku amlaani ya swala. Sallallahu alaihi wasallam. Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu arda, katika mambo ambayo Allah amempa, kana mujaba da'wati mashhuran bidhalika, alikuwa akiomba dua Allah subhanahu wa ta'ala hairegeshi dua yake, ajulikana mpaka watu wakimuogopa, sababu waweza kumuudhi, akikuapiza ushakwenda ruht fi khalas, akikuapiza wewe kusha. Na yule bwana mmoja kule Iraq alipopelekwa Saad na Umar bin Khattab wakati wa khilafa ya Umar radhiallahu anhu kuwa amir Iraq Kufa, akaja na wenzake, na watu wa Iraq wajulikana kutoka zama zile mpaka leo, wao hawatoshi isipokuwa mtu awe dikteta juu yao awakanyage ndio watakaa na amani, la sivyo hamna amani. Na hii yajulikana katika tarehe. Wakaja kumshtaki Saad ibn Abi Waqas kwa Amir al-Mu'minin Umar radhiyallahu anhu, na kisa maarufa. Akasema yule bwana kwa sifa na uongo, akasema Saad mwanzo hajui kuswali, atuswalisha swala ovyo ovyo, kisha hagawi mgao wa sawa, wengine hawapa wengine hawapi, akigawanya mali katika Baitul Mal. Na huyu Saad kadha, akamtajia baadhi ya tuhma mbele ya Amirul Mu'minin.
Saad radhiyallahu anhu akamwambia Umar, mimi si swali na siwaswalishi isipokuwa swala niliyofundishwa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa ni kugawa, mimi naona nagawa sawa sawa. Na tuhuma nyingine wakahitaji jawabu lake, kisha akasema, lakini mimi nataka kusema kitu kimoja. Ikiwa huyu bwana amesimama hapa riaan wa sum'a, kwa ajili ya kujionyesha, atakasikilike kuwa amenizungumza mimi, Allahumma fa'atil umra, ya Rabbi mfanye aishi umri mrefu, tena umjaalie fakiri, awe maskini, wa'arridhu lilfitan, na umtie katika fitna mzee huyu bwana. Akafa Saad bin Abi Waqas, akaondoka Umar bin Khattab, yule jamaa yueshi hafi, aishi tu yeye, akawa maskini, waomba barabarani Iraq, aomba barabarani. Kisha fitna aliyoipata ikawa akiona wanawake awafata washike, mpaka mwanamke mmoja akamwambia, una nini mzee wewe? Kwisha, una chochote ulicho nacho? Kwisha, right off, hauna kitu wewe, hiyo nini, ni kujisaidia tu ilobaki. Sasa wafanya nini? Asema nifanyeje? Na ni mtu nimeapizwa na Saad, mimi na matatizo nimeapizwa na Saad bin Abi Waqas. Yani wajua wazi ile tabu anayoipata ni kwa sababu maapizo aliyopizwa na nani? Na Saad radhiyallahu anhu arda. Kwa alikuwa akiomba dua hairejeshwi. Na Saad pia alikuwa na uwezo mkubwa radhiyallahu anhu wa arda, na hakuingia katika fitna yoyote iliyotokea baada ya kuuawa Uthman radhiyallahu anhu. Alikuwa akijiweka kando kabisa na fitna. Aliswaliwa katika al-Masjid an-Nabawi katika mwaka wa 51 radhiyallahu anhu arda, akiwa na miaka 83. Wa huwa akhiru al-ashara al-mubashirin bil jannati wafatan, na yeye ndiye aliyekufa mwisho katika wale 10 waliobashiriwa pepo, yeye ndiye aliyekufa mwisho radhiyallahu anhu wa arda. Huyo alikuwa ni Saad bin Abi Waqqas. Talha ibn Ubaidillah, muda usonga sana na kuwazungumza hawa watu rahma. Wallahi, wakati mwingine waweza kusoma hivi ukapotea kabisa. Masahaba subhanallah, yani ukisoma tarehe yao waweza kusema hawa binadamu kweli walikuwepo hawa watu ambao wana sifa kama hizi nzuri. Lakini hushangai ukisikia maneno ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu aliposema qaumun ikhtarahumullahu lisuhbati nabihi sallallahu alaihi wasallam, ni watu ambao Allah amewachagua mwenyewe, amewapekua akawachagua moja mbili, hawa watamnusuru mtume wangu, akawachagua. Talha ibn Ubaidillah al-Qurashi at-Taymi ahadu al-asharati al-mashhud lahum bil janna. Mpaka sasa tuzungumzia wale katika 10 waliobashiriwa pepo. Hawa wote wamepitia mikono ya nani? Ya Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Wa ahadu as-sitta ashabu ash-shura alladhina nassa alayhim Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu biqawlihi tuwfiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa huwa anhum radin. Umar radhiyallahu anhu alipofikiwa na mauti, alipodungwa na Abu Lu'lu al-Majusi, hakuchagua khalifa baada yake, bali alichagua watu sita katika hawa al-ashara mubashirina bil janna, wale waliobakia sita. Akasema katika hawa achaguliwe mmoja, hawa amefariki Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yuko radhi na wao, na ndio akachaguliwa nani? Uthman radhiyallahu anhu arda. Na yeye pia aliuawa katika vita vya Jamal akiwa katika umri wa miaka 64. Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu. Fakana haula'i an-nafaru alladhina sabaqu an-nasa hum ar-ra'il al-awwal. Hawa tuliwataja waliosilimu kupitia kwa mikono Abubakar As-Siddiq radhiyallahu anhu walikuwa ndio watu wa mwanzo kusilimu na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fajaa bihim Abu Bakr radhiyallahu anhu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hina istajabu lahu. Alikuwa Abu Bakr As-Siddiq kila anayesilimu amleta kwa nani? Amleta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa aslamu wa asbahu min junudi al-islam al-mukhlisin lida'watihi. Hawa wakawa ni jeshi katika wanajeshi Walionusuru Uislamu na da'wa aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma talahum jam'un akhar min almuslimin alawail, kisha likaja kundi lingine katika wale Waislamu wa mwanzo. Hawa pia wamesilimu kupitia kwa nani? Kwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhahu. Naona muda umesonga sana, na sitaji sahaba kwa jina alafu nende zangu. Pengine waweza kumsikia wewe basi, kama niwaeleza kuhusu mzee mmoja, kila siku asikia msikitini Imam Shafi, Imam Shafi, Imam Shafi, Imam Shafi, hajui ni nani, asikia atajwa tu. Aulizwa siku moja, kwani wewe wamjua Imam Shafi? Kumbe ajua mzee mmoja aitwa Shafi auza papa sokoni. Asema yeye namjua, si yule mzee auza papa sokoni pale? Asikia lile jina, sababu haambiwi ni nani. Kuna dharura, wallahi alazim, kuna dharura ya sisi kuwafundisha watoto wetu huyu sahaba ni nani, ili kesho akikua yule mtoto ana kudwa, ana mtu ambaye yumwangalia, mimi nataka kuwa mfano wa nani? Wajua wale masahaba Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia kila mmoja ana sifa nzuri nyingine ambayo mwingine hana. Huyu ana sifa hizi, hana. Kwa mfano Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu arda alikuwa na shida katika haki, yani alikuwa hataki mchezo katika jambo la haki, na hii yajulikana katika tarehe yake. Mpaka katika visa maarufa, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amekaa na wake zake, kila mmoja asema mimi nataka hiki, mimi nataka hiki. Akagota mlango, yeye hajui kuendelea nini kule ndani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipouliza akasema Umar, wakakimbia wote, kila mke akatafuta chumba cha kuingia kwake. Alipoingia Umar radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam acheka, asema walikuwa wakaa hapa wasema wewe, walivyosikia sauti yako wakakimbia wote. Umar asema nyinyi mweza kumwambia Mtume sallam yale mnaomwambia, mwaniogopa mimi? Wale wakezi wakamwambia wewe bwana, wewe mkali sana. Mtume sallam laini kwetu sisi, azungumza na sisi kwa ulaini, wewe da, wewe mkali sana. Mpaka alikuwa akitembea wakati wa khilafa yake, kama watu wamfuata nyuma, akisimama saa nyingine simama ghafla hivi, wale jamaa nyuma, haya, nani amfanya kitu hapo? Sasa siku moja mpaka nafikiri ni Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu amwambia Umar, mbona shida, yani shida namna hii ya akhi, ya nini bwana? Mpaka angalia watu wa kuogopa namna gani bwana. Fabaka radhiyallahu anhu, akalia, kisha akamuuliza, lakini nikuulize, nikiwa hivi kwani na wadhulumu? Ambia hujamdhulumu mtu. Basi niache hivyo hivi, niache hivi hivi. Na ndiyo maana katika khilafa ya Umar hakukutokea fitna hata moja. Yeye alikuwa ndiyo bawaba, ndiyo mlango ambao umezuia fitna. Na nyote mwajua kisa cha Sabir. Sabir alikuwa ni mtu ambaye ameanza kutoa shubuhat katika Qur'an. Mbona hii aya huku yasema hivi na huku yasema hivi? Yuko Iraq huyo, chimbuko la mambo ya fitna. Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu akiwekwa amir Iraq, amwandikia barua Amir al-Mu'minin, kuna mtu yafanya kadha wa kadha wa kadha, amwambia akija haj ama umra nijulishe. Na kweli akajaliwa, akaja haji, akaja Madina. Akamwambia Abu Musa, yule bwana nakwambia yule pale. Akamwita njonjo, man anta? Asema ana Abdullahi Sabir. Ajifanya afanya tadlis, mimi ni mja wa Allah Sabir. Amwambia Umar, wa ana Abdullahi Umar, na mimi ni mja wa Allah anaitwa Umar. Wewe ndio wasema kadhaa kadhaa, anjo hapa. Kashikwa, kisha ana fimbo, natamani ingelikuwa iko leo kwa ajili ya watu wa bid'a. Kamtandika kichwa, kamtandika kichwa mpaka kampasua pasua kile kichwa. Kisha akamwambia mfungieni, funga huyo. Kawekwa, alipopoa akasema mleteni, akaletwa, kampiga kampiga kampiga, mwekeni ndani. Akamwambia Amirul Mu'minin, kama ni zile takataka zilizo kwenye kichwa changu, wallahi zishatoka, sina tena mimi fikra zile, sina tena. Na kama wataka kuniua basi niue sasa, manake hivi wanitesa bwana, kichwa cha vimba vimba hivi, kisha nikipoa nivimbisha tena.
Akamwambia sawa sawa, sasa wewe rudi kwenu, lakini kwa barua, asizungumzishwe na mtu yoyote, abaki kama aliye na maradhi. Kila anayemuona ukimsalimia uletwe kwangu, utanitambua. Kwa sababu huyu alikuwa yuwataka kuanzisha fitna katika Uislamu, ataka kuleta shubuhat na watu kuwa na shaka na kitabu cha Allah. Alivyoregeshwa kule, Abu Musa akatangaza asimkaribie mtu huyu. Akitaka mtu kukaribia naye ambie Amirul Mu'minin Umar antoa amri watu wasimkaribie. Jamaa yomkimbia. Akabaki hivyo, akabaki hivyo mpaka alipouawa Umar. Mmoja katika watu wa fitna akamwambia, sasa si ashaondoka Umar, waweza kuanza kusema yale maneno yako. Akawa yasema adabani ar-rajulu salih fa ahsana ta'dibi, yule bwana mwema amenifundisha adabu na alifanya vizuri sana, nashika adabu yangu, sifanyi tena. Sasa huu mfano mmoja. Wakati wa Umar hakuna mchezo. Angalia Uthman radhiallahu anhu alikuwa mpole sana, alikuwa mpole sana radhiallahu anhu arda, na alikuwa akiwasaidia watu sana, lakini hawana shukrani baadhi ya watu. Awasaidia na ukija kwenye Baitul Mal wabebeshwa kile unachokihitaji katika chakula na nini, na hivyo hivyo akawa Uthman yawaambia alivyokuwa Umar yuwakanyaga, mulimtii, hamkuweza kufanya fujo, lakini mimi mmewekea bega langu munikanyage, hivi ndio mwanifanyia. Kwa hawa masahaba kuwasoma kweli, utasoma pengine mtu aelekea katika upole, ana mfano mzuri katika wale masahaba wapole. Ikiwa mtu ana shida, basi ile shida yako igeuze kidogo, iwe itakuwa na manfaa na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa una hasira sana, chukua msahafu uhifadhi kwa hasira. Watu wakihifadhi miaka 2, chukua mwaka mmoja. Si una hasira? Kama una hasira sana wewe, chukua Sahih al-Bukhari hifadhi, utafaa wewe, wewe pia wafaa. Sasa wewe zile mori zako zile zigeuzwe tu katika kheri, na yule mpole pia aelekezwe upande wake. Kila mtu ana manfaa yake katika mujtama. Na subhanallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam masahaba wake aliwatumia kwa namna hiyo. Huyu wafaa kuwa komanda akawekwa, huyu wafaa kuwa hivyo, huyu wafaa kuwa hivyo, kulingana ile hali na sifa alikuwa nayo yule sahaba. Wakati umesonga, kesho insha Allah tutaanza kumzungumzia Abu Ubaidata Amir ibn al-Jarrah radhiyallahu anhu arda. Na huyu sahaba pia katika wale masahaba waliosilimu kupitia kwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah. Nafikiri tukiwa tuanza tu hapa mshaanza kuona mchango mkubwa aliyochangia katika hii dini sahaba Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah. Na ndio maana akawa ni mbora katika huu umma baada ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.